Jambo ambalo vijana wengi hawalijui kuhusu uasherati ni hili hapa. Unapokutana na mtu kimwili, unakuwa umeunganishwa naye. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 16 anaeleza kwamba au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na yeye. Muulize jirani yako, mwenzangu, umeungwa na wangapi? Sasa uliza vizuri, kuna watu wana visirani, sijui kambulia makwenzi. Kila unayekutana naye kimwili umeunganishwa naye. Nilikuwa nazungumza hiki kitu nisikie. Mmoja akatoa argument ambayo mimi I don't care, lakini ngoja nikwambie tena niirudie hii. Kuna wakati Mungu anataka kukubariki kama kijana, lakini ndani yako anaona watu wengi. Yaani anataka ambariki Mathayo, ndani ya Mathayo anaona Mere, Mere ana mibaraka, ndani yake anaona Jessica, Jessica ana mikosi, kwao wachawi. Ndani ya Mathayo anamuona sijui Justina, Justina kwao ni Wahavi, Wahavi hamwezi kuelewa, watu wakandaziwa ni mpaka hapa tu ndio wataelewa. Unapofanya uasherati, hasa wale mnaokwenda mbali mpaka mnapokea mahitaji, matumizi na kadhalika, eti hujaolewa unakula hela ya kijana, una wewe unatoa matumizi. Unapokula pesa ya kijana ambaye sio mume wako kabla hujaolewa, umekula bajeti ya kwenye ndoa yako.